Neno letu linasema waziwazi juu ya Baba.
Ndio.
Tusome msomaji.
Waziwazi juu ya Baba. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Yesu amefumbua kinywa chake ili kuwapa habari ya Baba. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 25, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hayo nimesema nanyi kwa mithali,
Anya ninasema nanyi kwa mithali.
saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Ndiyo. Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kristo wakati akiwa na wanafunzi wake alifundisha habari ya ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini katika kufundisha kwake alifundisha kwa mafumbo, akitumia methali na mafumbo na mifano.
Ni kweli. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Akiwa akitaka kuongea na watu anatoa mafumbo na methali.
Ndiyo.
Amina, amina, na mifano.
Amen. Ndiyo.
Methali ni kitu kinachofunga mtu asielewe undani wa jambo liloliongelea.
Ndiyo. Amen.
Mfano ni kitu kinachotolewa kwa kitu ambacho mtu alikiona, hawa alikisikia, hawa anakifahamu.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Methali, amina, methali siku zote ni jambo linalofunga ili mtu asielewe kwa wakati kwamba ni kitu gani kinachofanyika.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kristo alifika wakati akafungua kinywa chake, akaongea na wanafunzi wake, akaambia saa, amina,
Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
akaambia saa yaja ambayo nitawapa waziwazi juu ya Baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitawapa habari waziwazi juu ya Baba.
Amen.
Kwa nini anasema nitawapa waziwazi? Maana yake anataka kuwafunulia huyo Mungu wanayemtafuta wakimuita Mungu, wakimuita Baba ni nani?
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ni nani? Kwa sababu kila akisema anasema anaenda kwa Baba, nalitoka kwa Baba.
Baba.
Amina.
Amen.
Naenda kwa Baba, nalitoka kwa Baba.
Ndiyo.
Baba yu ndani yangu, nami ni ndani yake.
Ya Baba.
Sasa ile ni kama misali na mafumbo na mifano.
Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa yeye akawa anataka wafunulie wazi wazi juu ya Baba ni nani.
Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome.
Katika kufundisha Kristo habari ya ufalme wa Mungu alitumia mithali, mifano na mafumbo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 13 mstari wa 6 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Akanena mfano mtu mmoja. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Luka 12 mstari wa 16 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawaambia mithali, akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Yani anatoa, anawaambia,
Ndio.
maandiko yanasema akanena mfano mwingine wa mtu aliyekuwa na shamba lake, akaenda shambani akitafuta matunda kwenye mti na asipate.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Ni nani huyo ambaye anamtoa mfano?
Ndio.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo wanafunzi pale walipokuwa wakitolewa mfano, wanajua wenda yupo huyo mtu, kumbe ni yeye mwenyewe.
Ndio. Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo nataka nikufungulie mafumbo, nataka nikuondolee methali katika maisha yako, ili Yesu apate kutenda kwako lazima umuelewe.
Amen. Ndio. Na. Amen. Kabisa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ili Yesu atende jambo kwenye nyumba yako, lazima muelewe.
Amen. Ndio.
Ili Yesu afanye maajabu kwenye maisha yako, lazima kwanza muelewe.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Amen.
Usipomuelewa, hawezi fanya jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu, kwa nini nasema hawezi fanya jambo? Ni kama umeenda katika mkutano kakuta wa baba wengi wamekaa.
Amen.
Halafu unamtaka aliyoko katikati.
Amina.
Ukasema we baba njoo.
Amen.
Wote watageuka wakuangalie.
Waangalie.
Ukasema namtaka huyo bwana huyo. Yaani hapo umebadilisha.
Ndio.
Unasema namtaka yule bwana pale.
Oh.
Wote watasema mimi. Namtaka mheshimiwa yule pale.
Amen.
Yupi? Uje aje ajue yeye ni yeye unamtaka.
Ndio.
Watakufukuza hapo.
Kabisa.
Watakwambia toka bana, unatucheleweshea muda.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Kwa hiyo Kristo hakutaka wanafunzi wasonte kidole tunamtaka yule pale.
Ndio. Amen.
Alitaka waende moja kwa moja.
Amen.
Ndio maana hapa anawaondolea mafumbo.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Tumesoma mwanzo anasema haya nimesema nanyi kwa mithali.
Ndio.
Haya nimesema nanyi kwa mithali.
Amen.
Lakini saa inakuja.
Ndio.
Saa inakuja.
Inakuja.
Ambayo mimi nitawaondolea
Ndio. Amen.
hiyo mithali. Sitasema nanyi tena kwa mithali.
Amina.
Bali nitawapa wazi wazi habari ya nani?
Amina. Ya Baba.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina. Ni haya nimesema. Hebu tusome, turudi hapo mwanzo Yohana. Maana kazi kweli kweli. Tusome hapo Yohana.
Anasema, hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Haya nimesema nanyi kwa mithali.
Saa yaja.
Saa yaja
ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali.
Sitasema nanyi kwa mithali. Hebu sema hatasema na mimi kwa mafumbo.
Hatasema na mimi kwa mafumbo.
Hebu sema hatanionyesha kitu kwa mafumbo.
Hatanionyesha kitu kwa mafumbo.
Hebu sema sitaomba tena kwa mafumbo.
Sitaomba tena kwa mafumbo.
Hebu sema sitaomba tena kwa mithali.
Sitaomba tena kwa mithali.
Hebu sema nitajua waziwazi.
Nitajua wazi.
Mungu wangu jina lake anaitwa nani?
Mungu wangu jina lake anaitwa nani?
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana bwana mmoja alinishangaa.
Ndio.
Akaniambia wewe una uwezo gani?
Amen.
Mbona mtu wa ajabu?
Ndio.
Yaani umekaa hapa umeshaenda mpaka sehemu fulani.
Amen.
Umetoka umeingia, umetoka umeingia. Na unavyoniambia ni kweli.
Amen.
Nikasema ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Yesu huyu ninayemwabudu mimi.
Ndio.
Nikamwambia ndio. Wewe umwabudu Yesu.
Amina.
Unaabudu mafumbo.
Amen.
Kwa sababu unaposema Bwana, mwanamke akija atasema na bwana wangu ameenda sokoni.
Ndio. Amen.
Amina. Ukisema baba na mtu anakuja baba yangu ameshaenda kununulia viatu.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unazunguka kuja kumtafuta Mungu wako.
Ndio. Amen.
Lakini ipo direction moja.
Amen.
Kumfikia moja Muongeze tena Yesu.
kwa moja. Amen.
Saa imefika.
Amina.
Saa imefika.
Ndio.
Yesu akuondolee mafumbo.
Amina.
Kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mafumbo yaelewi.
Ndio.
Kuna mambo yaelewi.
Ndio.
Kuna mambo kiwazo yaelewi.
Ndio.
Kuna vitu vinajitokeza uelewi.
Ni kweli.
Vinakuwa kwenye mafumbo mafumbo. Yesu atayaondoa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi wetu.
Ndio.
Anaenda kuyaondoa leo.
Amina.
Kuna maisha yanafika wakati yanakuwa ndani ya mafumbo matupu.
Ni kweli.
Kuna mambo wakati yanatokea.
Ndio.
Unaangalia hii hali yanatokea kwa sababu gani?
Amina.
Kwa kigezo kipi?
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa nini? Kuna methali pale.
Amen.
Kuna mafumbo pale. Kuna watu wameficha siri zao.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Siri ya jina la Yesu ni siri kubwa.
Ndiyo. Amen.
Ukijua dunia yote ni yako.
Amina.
Nakwambia ukweli.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Siri ya jina la Yesu ukitambua,
Ndiyo. Amina.
hii dunia ni yako.
Kabisa.
Hii dunia ni yako.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mimi sikuwa fukara.
Amen.
Nilikuwa maskini. Unajua maskini na fukara ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo.
Fukara anajiweza, maskini hajiwezi. Amina.
Amen.
Angalau sasa hivi nimekuja kuwa fukara, sio maskini tena. Amina.
Amen.
Angalau naweza nikasema fulani niletee kikombe cha maharage, akaleta. Lakini wakati ule nikisema kikombe cha maharage leta hela, naanza kuhesabu vumbi mfukoni.
Amina.
Hamna hela.
Hey.
Unahesabu vumbi mfukoni.
Amen.
Maana ukitia mfukoni mkono unakutana na mawe huko ndani. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Lakini nilipofumbua fumbo la jina la Yesu, nilipofungua hilo fumbo, niliona mwanga mkubwa.
Ndiyo. Amen. Amina.
Niliona nuru kubwa.
Ndiyo.
Unaponiona hapa mimi, niko hapa kijiji cha Msufini, kijiji cha mwisho karibu na mpaka wa Kenya.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sionaji kama kuna tabu.
Amina.
Kuna wakati watu wa mjini watatembea hapa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amen.
Yesu wangu anayo nguvu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Kristo wakati anaongea na wanafunzi, anaongea na mikutano, mara nyingi alitumia mifano, alitumia mithali, alitumia mesali.
Amen. Ndiyo.
Amina.
Amen.
Fumbo linapoongelewa linakuwa limefumba kile kinachotakiwa kustahili. Amina. Linakuwa nitoe kama mfano wa ndoo.
Amen.
Mtu anakupa ndoo imefunga mfuniko na una sirdi.
Amen.
Alafu ni nzito, anakwambia ipeleke kwa yule jirani pale.
Amen.
Sasa huwezi kujua huko ndani kuna lijoka,
Ndio.
au kuna jiwe, au ni unga, au ni sabuni ya unga amekutuma umpelekee.
Ndio. Ndio.
Sasa subiria, ukifikisha atakayefungua ndoo ndo atakwambia kuna nini.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo ule mfano au fumbo alilokuwa akitumia Kristo lilikuwa limefunga.
Ndio. Amen. Amina.
Ili watu wengi watembee katika kimvuli cha kumwabudu Mungu. Lakini ipo siku moja atainua mtu mmoja, atafungua huu mfuniko.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana watu ukiwaambia Yesu ndiye Mungu, hawakuelewi.
Ndio. Kabisa.
Wanakuambia Yesu alizaliwa.
Amen.
Ukiwaambia Yesu hajazaliwa, hawa wanakataa Yesu alizaliwa.
Ndio. Amen.
Kwa sababu wako ndani, yani wamebeba ndoo, halafu hawajui hiyo ndoo waliopewa imebeba nini ndani yake.
Ndio. Amen. Amina.
Ni kama sanduku la agano wamelibeba, halafu linaenda Misri, halafu wanaliweka kwenye nyumba ya Dagoni.
Ndio. Amen. Oh.
Amina, amina.
Amen.
Bila kujua Dagoni na hili sanduku la agano la Mungu wa Israeli havipatani.
Amen. Amen.
Mwisho wa siku akaja kukuta Mungu Dagoni ameanguka.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo atakayefungua lile sanduku la agano ndiye atakayejua kumbe huku ndani kuna nguvu ya Mungu.
Ndio. Kabisa. Amen.
Ndio maana Mungu Dagoni wetu kafa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa leo ni kuondolee mafumbo.
Ndio.
Yesu hakuzaliwa. Yesu ni roho, alishuka kukaa ndani ya Kristo.
Amina.
Kristo ndiye aliyezaliwa.
Ndio.
Kristo aliumbwa kwenye tumbo la Mariamu kwa neno la Mungu.
Amen.
Ule mwili ulikuwepo, alikuwa anautumia kumtembelea Ibrahimu.
Ndio.
Amina. Akautia ndani ya tumbo la Mariamu.
Ndio.
Ili uzaliwe uje duniani.
Amina.
Alafu roho wake akashuka alipotoka kwenye ubatizo wa maji.
Ndio.
Akakaa ndani ya hekalu lake.
Amina.
Huyo ndiye aliyeitwa Yesu. Kwa sababu Kristo wakati kabla hajabatizwa alikuwa anaitwa Emmanuel.
Amina.
Mungu atakuwa pamoja nasi.
Yo.
Alipokwisha kuwa pamoja nao, hakuitwa tena Emmanuel.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Akaitwa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yesu Kristo. Emmanuel ikaishia hapo.
Amen.
Amina.
Amen.
Kama baada ya miaka baada ya siku Mchungaji Seka hatutajua tena jina lake.
Amen.
Yaani hatutajua jina la Seka.
Amina.
Tutajua jina la mchungaji.
Amen.
Huyu hapa anaitwa kuhani.
Ndio. Ndio.
Mkuhani Steve.
Amen.
Baada ya siku utakuta jina la Steve halijulikani.
Ndio. Kabisa.
Ni mkuhani anajulikana.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Anayeitwa mkuhani ndani ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini tukitafuta mwili wa Steve, mwili wa huyo mtu, tutaukuta unaitwa Steve.
Ndio. Ndio. Amen.
Na una majina yake ya kawaida kabisa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukija kutafuta kuhani lake, utapiga kazi ngumu.
Ndio. Amina.
Kienda anakuambia nenda pale kwa kuhani. Sasa mpigie mama yako mwambie, we mama, tunaenda kwa kuhani. Atakuuliza kuhani wa wapi? Mwambie namtafuta Irenaeus. Hayupo. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Chapa makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mafumbo, mesali ni vitu ambavyo vilitufunika.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu akanyamaza.
Amen.
Tukabaki katika hisia za kimungu.
Amen.
Tukabaki katika fikira za kimungu. Lakini Mungu hasemi.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Ikawa Mungu awe amewanyamazia watu.
Amina.
Lakini saa imefika.
Ndio.
Maana alisema saa yaja.
Amen.
Na sasa ipo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na sasa ipo.
Oh, amen.
Nitawaondolea hayo mafumbo.
Amina. Amen.
Anasema naliongea na nyinyi kwa methali na kwa mafumbo.
Amina. Amen.
Lakini saa inakuja ambayo sitasema nanyi kwa methali, nitawapa waziwazi juu ya Baba.
Ndio. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Filipo alikuwa na akili sana.
Ndio.
Akamsikiliza Kristo anaongea.
Amen.
Akamsikiliza.
Ndio.
Mbona huyu anatuchanganya?
Amina.
Kasema mkiniamini mimi, mimi ndimi njia.
Ndio. Amen.
Na kweli na huo uzima.
Amen.
Mara kasema mimi niendako nanyi mtakuweko.
Amina.
Mara kasema na kwa Baba yapo makao mengi.
Amen.
Naenda kwa Baba.
Amina.
Akaona Filipo akaona hapana.
Ndio.
Ngoja niamshe mkono japo mkutano haujaisha.
Amen.
Ili nisije nikapitwa hili jambo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Akaulizwa Filipo unasemaje?
Ndio.
Akasema ninahitaji kitu kimoja tu.
Ndio.
Unionyeshe huyo Baba.
Amina.
Inatosha.
Amina.
Filipo akaambiwa, siku zote nakaa na wewe, yaani usijue Filipo, usinijue mimi Filipo, umeniona mimi, umemuona Baba.
Ndio. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nataka nikusaidie nyumba yako wachawi waikimbie.
Amina.
Jina la Yesu likikaa kwenye malango yako, wachawi hawatagusa, watakimbia Muongeze tena Yesu.
Ndio. Hawatagusa. kabisa. Amen.
Hili jina lilifichwa na watu wenye mambo yao
Ndio. kabisa,
wasiopenda watumishi halisia waende kuhubiri.
Ndio. Amina.
Jana nilisema kopi ikikutana na original lazima iwe vita, maana kopi haitaki original ijitokeze.
Ndio. Kabisa. Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kopi haitaki original fanyeje?
Ijitokeze.
Ijitokeze.
Amen.
Maana ikitaka kujitokeza original, kopi imeshazoeleka.
Amina.
Sasa nitakuaje?
Ndio.
Mimi nitaonekana sina maana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi ya
Amen.
Amina.
Amina.
Filipo alipouliza, alipewa jibu.
Ndio. Amina.
Na jibu lake liliridhisha moyo wake.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anajiuliza, huyu mtu kila mara akiongea na sisi mifano, mafumbo, mesali.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Mara ametoa mfano, niliona mtu mmoja anaenda shamba lake kutafuta matunda kwenye mti.
Amen.
Alipofika pale mti ule ukawa hauna matunda.
Ndio.
Akasema ukatwe.
Amina.
Mara akatoa tena mfano mwingine.
Oh.
Akasema mtu mmoja alikuwa na watu wake kadhaa.
Amen.
Jamani, tutajuaje sasa wao watu waliishia wapi?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Leo nataka nikufanye kama Filipo.
Ndio.
Alafu nikupe jibu la Filipo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Soma msomaji.
Ilifika wakati Filipo akataka kufunguliwa.
Akataka kufunguliwa
katika habari ya kumjua Baba. Kwa maana Kristo alikuwa akiwafundisha bila kuweka wazi wazi habari ya Baba ni nani. Amen.
Soma
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza hadi wa 10, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yaani anawaambia msifadhaike kwenye mioyo yenu.
Ndio.
Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Amen. Amen.
Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kuna makao mengi.
Kama sivyo, ningaliwaambia.
Kama sivyo
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
Hebu stop hapo. Sasa kama yapo makao kwa Baba, wewe unatuandalia makao gani? Eti nimekwambia kanisani kuna viti, alafu nakwambia uje na kiti chako. Amina, amina.
Amen.
Kwa Baba yapo makao mengi.
Ndio.
Na mimi naenda kuandalia mahali.
Amen.
Pengine hapo tofauti na kwa Baba huyo.
Amen.
Unajua unaposoma maandiko, uangalie kwa kina ili umshinde shetani.
Ndio. kabisa, Ndio.
Shetani amekuwa na tabia ya kutokea watu.
Amen.
Anaambia mimi ni baba.
Amen.
Mimi huwezi nizengua hata siku moja.
Amen.
Ukija na kuuliza wewe ni Mungu, wewe Mungu gani? Jina unaitwa nani? Mungu umetoka wapi?
Amen.
Siwezi kukubali hivyo. Unakiona hiki kichwa kidogo, lakini kina akili ya kupambana kiroho.
Ndio. Amina.
Huwezi kuja unaniambia mimi Mungu nimekutokea. Mungu, Jina lako naitwa nani?
Amen.
Maana wapo hata mababu na mabibi na manani wanajiitaga Mungu.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hapa nawaambia, naenda kwa Baba kuna makao mengi.
Ndio. Amen.
Na mimi naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Filipo hakupata akili hapo.
Amen.
Alizenguka.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Aliona bado mifano inaendelea.
Amen.
Bado mafumbo yanaendelea.
Kweli.
Ehe, soma.
Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ninyi nikienda na kuandalia mahali, Ehe. Atawakaribisha kwake, sio kwa Baba.
Amen.
Hebu naomba fungua akili halafu niamzime akili yako nikusaidie.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Ina maana tutakuwa tunaishi kwa Baba.
Ndio.
Alafu tunatoka tunaenda tunaishi kwake kwa Yesu.
Ndio.
Alafu tunaenda tunaishi kwa Yohana.
Amen.
Hapana, tuwezi kuwa na Mungu watatu.
Kabisa.
Tunatakiwa mmoja tu ndiye atusimamie.
Ndio.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Anayetujua tunaenda wapi, tunatoka wapi, tunaishia wapi.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa kuwa maneno haya yanaenda kutufungua ili tuelewe zaidi.
Amina.
Hebu sikiliza, anasema nikirudi mimi nitawakaribisha kwangu.
Ndio. Amen.
Na kwa Baba ameshatuambia kuna makao.
Amen.
Ameenda kuandaa.
Amen.
Alafu anakuja kutukaribisha kwake.
Ndio.
Soma.
Ili nilipo mimi, nanyi mwepo.
Ndio. Ehe.
Nami niendako.
Nami niendako.
Nami niendako.
Ehe.
Mwaijua njia.
Mwaijua njia.
Tomaso akamwambia.
Tomaso akamwambia, Ehe.
Bwana, sisi hatujui uendako.
Hatujui unakokwenda.
Nasi twajuaje njia?
Ehe.
Yesu akamwambia.
Katikati ya mkutano mtu kainuka.
Ndio.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Katikati ya mkutano mtu kafanyaje?
Inuka.
Maana kaona amezidiwa.
Amen.
Mambo yamekuwa mazito, kichwa hakichekechi.
Amina.
Kaambiwa kwa Baba kuna makao mengi sana.
Ndio. Amen.
Kama sivyo angetuambia.
Amina.
Alafu anaenda kuandaa mahali.
Amen.
Alafu huyu huyu akirudi, hata tukaribisha kule kwa Baba.
Amina.
Anatukaribisha kwake.
Amen.
Filipo akaona kichwa kimezunguka. Akasikiliza tena, akasikia anaambiwa mimi ndimi njia. Amina, amina.
Amen.
Akaambia sasa Filipo akaona hapana, mbona huku sasa tunaenda pabaya?
Ndio.
Wewe unasema unakokwenda na utakakokuwa ndipo tutakuwapo. Hiyo njia ni ipi?
Amina.
Ni ya kupita jangwani kama baba zetu? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ni kuanza safari ya mateso kama wewe. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ehe, soma.
Tomaso akamwambia.
Tomaso akamwambia, Bwana, Hatujui uendako.
Bwana, sisi hatujui uendako. Nasi tuejuaje njia?
Tutajuaje njia?
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia, na kweli, na uzima.
Ehe. Mimi ndimi njia, na kweli, Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila mtu haendi kwa Baba
Kama mkalinijua mimi, mkalimjua na Baba.
Ndiyo. Ehe.
Tangu sasa mnamjua.
Sasa mmemjua.
Tena mmemuona.
Tena Baba huyo mmemuona.
Filipo akamwambia.
Watu wangapi hao? Watu wangapi hao? Tomaso aliuliza.
Ndiyo.
Sisi hatujui njia Bwana.
Ndiyo.
Akaambia mimi ndimi njia.
Amen.
Na kweli na huo uzima.
Ndiyo.
Na mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopita kwangu.
Ndiyo.
Filipo akaona, aha. Kumbe hatuwezi kwenda kwa Baba bila kupita huku. Hebu tuonyeshe Baba.
Ndiyo.
Maana wewe si ndo njia. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini huyu ameshajibu mmemuona na huyo Baba. Yaani mmemuona na huyo nani?
Baba.
Ehe. Soma. Soma tusikie Filipo maneno yake.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba.
Ndiyo. Bwana, Utuonyeshe Baba.
Yatosha.
Yatosha.
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote.
Ndiyo. Yaani nimekuwa na wewe Filipo siku zote hizi.
Wewe usinijue Filipo?
Usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi, amemuona Baba.
Aliyeniona mimi Amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje?
Unasemaje?
Utuonyeshe Baba.
Ehe.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu.
Mimi ni ndani ya Baba, Na Baba yu ndani yangu.
Hayo maneno nimewaambia, hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndiyo. Kwa shauri langu, Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hebu sugua kichwa chako, sema funguka akili.
Funguka akili.
Sema ufahamu funguka.
Ufahamu funguka.
Sema ufahamu wa kiroho.
Ufahamu wa kiroho.
Sema afya ya kiroho.
Afya ya kiroho.
Ongezeka.
Ongezeka.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Watu hawa wawili walitaka fumbo lile liondoke.
Amen. Ndio.
Ili wafahamu huyu baba anayesemwa ni nani.
Amen.
Maana walishawahi kuona anaongea na Mafarisayo.
Amina.
Wanamwambia sisi tunaye baba.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Wala si watoto wa Ibrahimu.
Amina.
Amina.
Amen.
Alafu alipowaambia hivyo, wakamwambia wale Mafarisayo, sisi watumwa wa mtu yoyote.
Ndio.
Sisi hatujazaliwa katika fikra za binadamu. Sisi tunaye baba.
Amen.
Amina.
Amina.
Tunaye baba.
Ndio.
Akasema baba yangu kama angelikuwa baba yenu msingelifikiria kuniua.
Kabisa.
Katika yale maongezi, amina amina.
Amen.
Akawaambia nyinyi baba yenu ni Ibilisi.
Amen.
Baba yenu ni nani?
Ibilisi.
Sasa wakawa wanashindwa hawa watu wawili kuelewa.
Ndio.
Kama baba yule Ibilisi naye anaitwa baba.
Amina.
Halafu na sasa unatuambia baba ndiko nakokwenda.
Ndio.
Na kwa baba yapo makao mengi.
Amen.
Na sasa ukirudi utatukaribisha kwako. Na wewe ndiye njia ya kweli na huo uzima.
Amina.
Na baba huyu tumemuona.
Ndio.
Na Filipo akaona hapana, tuonyeshe baba yatosha.
Amen.
Akamwambia mimi Filipo nimekaa na wewe siku zote.
Ndio.
Usinifahamu Filipo?
Amen.
Umeniona mimi, umemuona baba.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Hebu sema Yesu nifanye kustawi.
Yesu nifanye kustawi.
Roho yangu ikujue zaidi.
Roho yangu ikujue zaidi.
Ili nikutumikie kwa amani.
Ili nikutumikie kwa amani.
Hofu ya kipepo.
Hofu ya kipepo isiwe ndani ya maisha yangu.
isiwe ndani ya maisha Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nakwambia hofu iliondoka kwa Filipo.
Amen.
Ndio maana wanasema Filipo viboka alivyokula ni zaidi ya mitume wote.
Amina.
Kwa sababu akili yake ilifunguka zaidi.
Amen.
Mpaka Filipo aliuawa kwa mawe.
Ndio.
Kwa sababu alipokuwa akiona ule mtu aliyemwambia mimi ndimi Baba, umeniona mimi umemuona Baba.
Ndio. Amen.
Alimaliza kesi.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na akawafafanulia zaidi.
Amen.
Akaambia haya maneno nisemayo siyasemi kwa sababu ya shauri langu, bali Baba akaaye ndani yangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana mimi ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu.
Ndio.
Maana yake yule Roho yu ndani yake.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome msomaji.
Wanafunzi walitaka kujua kwa nini akiwa pamoja nao anawafundisha, lakini akiwa na Mafarisayo aliwafundisha kwa mifano.
Anawafundisha kwa mifano,
Mithali na mafumbo. Akawajibu.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 13 mstari wa 10 hadi wa 16, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Hebu sema siri.
Siri.
Nyinyi mmejaliwa kujua siri.
Ndiyo.
Nyinyi mmejaliwa kujua Hebu sema siri.
siri. Siri.
Siri ni kitu kilichofichwa, kinachotaka kutokea mtu asifahamu kilitokea wapi.
Amen. Ndiyo.
Siri ni jambo lililotekelezwa na watu, alafu watu wanataka kulitimiza bila wewe kufahamu limeanzia wapi.
Amen. Ndiyo.
Siri inatekelezwaga na watu.
Ndio.
Siri sio kiumbe.
Ndio.
Ni maneno yaliyosemwa na watu.
Amen.
Alafu yanataka kutengeneza mzinga.
Amina.
Kulipue juu kwa juu.
Kabisa.
Ukifa waseme ni amekufa na korona yake.
Amen.
Si mnaona korona inaua watu. Kwa hiyo na huyu kafa na korona, kumbe wachawi wamemla nyama.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Wanamtungia mtumishi wa Mungu uongo.
Ndio.
Katukana kanisani.
Amen.
Kalaani watu kanisani.
Amina.
Kumbe sivyo, kuna siri hapa.
Amen. Kabisa.
Kuna madhabahu yao imeshabongonyolewa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Siri.
Ndio.
Akamwambia nyinyi mmejaliwa.
Ndio.
Mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Amen. Amina.
Ndio maana nyinyi nikiwa na nyinyi nawafundisha waziwazi.
Ndio.
Lakini nikiwa na hawa siwafundishi waziwazi.
Amen.
Kwa sababu nyinyi mmejaliwa kuijua siri.
Ndio.
Hebu sema siri.
Siri Mafanikio.
ya mafanikio. Hebu sema siri ya maisha yangu.
Siri Ya maisha yangu.
Hebu sema siri ya jambo la kesho.
Siri ya jambo La kesho.
Sema siri ya jambo la miaka.
Siri ya jambo La miaka.
Sema siri ya jambo la miaka ijayo.
Siri ya jambo la miaka Ijayo.
Muongeze tena Yesu makofi. Na Yesu akujalie kujua siri ya maisha yako. Akujalie kujua siri ya mfumo wako wa maisha. Akujalie kujua siri ya imani yako.
Amen.
Akujalie kujua siri ya familia yako.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akujalie kujua siri ya uzee wako.
Ndio. Amen.
Nitakuwa mzee wa namna gani?
Ndio.
Nitakuwa nabebwa, nitakuwa natembea mwenyewe, nywele zimeota, kichwa cheupe. Amina, amina. Hao nitakuwa mzee mkorofi mpaka mjukuu anikaribie. Ili ujue jinsi gani ya kuvunja hiyo hali isiwepo.
Ndio. Ndio.
Ili mjukuu akupake mafuta.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa sababu maisha ni safari kama mchungaji alivyosema.
Ndio.
Maisha ni safari.
Amen.
Imani ni safari.
Amen.
Tena ni safari ambayo hujui ndani yake kuna kitu gani.
Ni kweli.
Lakini kwa kuwa tunaye mwanzilishi wa safari, Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo safari ni nyepesi.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa sababu atakayesogea katikati ili azuie hiyo njia atakuwa chakula cha vumbi.
Ndio. Amen.
Na kuhakikishia mimi hakuna mchawi wa kunizuia.
Amina. Amina.
Fanya vitimbwili vyako vyote, ikipita dakika 20 na viona vitimbwili vyako Na mimi nakutimbulika.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mimi nimepewa mamlaka. Ninayo mamlaka Na najitambua sana.
Kabisa. Amen.
Na sijidai nayo.
Amina.
Wala silingi.
Amen.
Wala huwezi kunikuta eti sijui ninalinga. Wewe huwezi kunifikia tu. Hiyo kazi nimepewa na naenda.
Amina.
Maana nilitailiwa.
Ndio.
Wewe ulishawahi kutailiwa roho?